Wakati mzuri msikilizaji wa Radio Free Africa, karibu sasa tunakuletea Sitosahau, na ni kama ilivyo kawaida kila Jumapili inapokuwa imetimu saa 4 mara baada ya taarifa habari kuelekea saa 5 tunakuletea Sitosahau. Nitaungana na mwenzangu Michael Noeli kutoka Radio Free Africa Dar es Salaam ili tufahamu ama tupate simulizi ya leo, na kubwa zaidi kwa leo ni kurejea katika kile ambacho wiki iliyopita tulikuwa nacho hapa, simulizi ya kwake Amina Hassan, na leo tena tunamrejesha, ni mara baada ya maombi mengi ambayo tumeyapata, lakini pia na namna ambavyo dada huyu amekuwa na simulizi yenye kuelimisha katika masuala ya afya na mapambano ya saratani kwa ujumla wake, basi ikawapendeza ama ikazipendeza mamlaka kuona ya kwamba elimu hii inarejelewa hii leo. Karibu katika Sitosahau. Mimi ni Yusuf Magasha, kama nilivyosema, nitaungana na Michael Noel kutoka studio za Radio Africa Dar es Salaam. Kabla ya kufanya hivyo, kuna ujumbe kutoka hapa Star Times wanakuambia liwalo na liwe. Kama wewe ni mteja wa kifurushi cha Nyota, sasa lipia kifurushi cha mwezi cha Mambo kwa shilingi 15,000 tu na utazawadiwa kifurushi cha juu cha Uhuru. Tayari mwenzangu Michael Noeli yuko tayari, na sasa tusikilize simulizi ya hii leo. Mimi ni Yusuf Magasha.
Naam, ni mategemeo yangu msikilizaji kwamba utakuwa usalama bin salmin. Karibu katika Sitosahau ya Radio Free Africa. Kama ilivyo ada, utakuwa nami leo hii Michael Noeli, siku ya Jumapili tulivu kabisa. Tumekutana tena hapa katika kipindi ambacho huwa unapata simulizi za watu ambao wamekumbana na mikasa kadha wa kadha katika maisha yao, kupata simulizi za yale ambayo wamepitia ambayo hawatasahau katika maisha yao. Leo hii nitakukutanisha na mwanadada Mina Hassan kutoka Arusha. Yale ambayo amepitia kwenye maisha yake utakwenda kufahamu. Huyu ni shujaa wa saratani, ni survivor kwa lugha ya kigeni tunaweza kuita hivyo, ni shujaa wa saratani. Utakwenda kusikiliza hapa yale ambayo amepitia. Karibu sana Mina Hassan.
Asante sana. Naitwa Amina Hassan na nimefurahi kwanza leo kukutana na watu wa Radio Free Africa. Sikuwahi kufikiria kama kuna siku inaweza ikafika kukutana na nyie, lakini nafurahi zaidi kwa sababu ninachokwenda kukiongea, wasikilizaji naomba waelewe kwamba namaanisha na sidanganyi, naongea kitu ambacho kipo. Mimi ni Masai, naishi Arusha na Dar es Salaam nimekuja kwenye siku ya Mashujaa, lakini pia huwa nakuja sana kwa ajili ya kufanya kliniki Ocean Road. Mimi nimezaliwa miaka ya 80 na sasa nina miaka 30 na ni mtoto wa sita kwenye familia ya watoto 10, lakini duniani tuliobaki ni sita na wazazi wangu wote wawili walikwisha fariki.
Ulizaliwa huko Arusha?
Nilizaliwa huko huko Arusha, nimesoma Arusha, nimekulia Arusha, maisha yangu yapo Arusha.
Huyo wewe ni unasema ni Arachuga?
Kabisa kabisa, hujakosea. Nimezaliwa huko. Nilisoma elimu yangu ni ya msingi na elimu yangu ya msingi nilimalizia, nilianzia pale na nikamalizia pale. Kwa bahati mbaya, wakati nakaribia kufanya mtihani wa kumaliza darasa la saba, kabla ya kufanya mtihani kuna ile likizo ya mwezi wa sita. Zamani sio kama sasa hivi mwezi wa darasa la saba mfungi shule. Zamani tulikuwa tunafunga shule. Kwa ile likizo ya mwezi wa sita ile nikiwa nyumbani, nakumbuka ndo kwa mara ya kwanza nikawa mkubwa.
Ni kuvunja ungo.
Ndio, kwa mara ya kwanza nilivunja ungo, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa sita tarehe 21, wasisahau. Kwa hiyo kabla ya kufanya mtihani tarehe 30 mwezi wa 10 sisi tulifanya kwenye tarehe 16 mwezi wa 8, nakumbuka siku ya Jumatano nilipata tukio ambalo siwezi kusahau kwenye maisha yangu la ubakwaji. Basi nikawa nimepata lile tukio na mwanafamilia.
Yaani aliyekubaka alikuwa ni mwanafamilia?
Ndio, alikuwa ni mwanafamilia.
Wakati ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 12. Nilikuwa na miaka 12. Nilimaliza darasa saba na miaka 12. Basi baada ya lile tukio pale mambo ya hospitali na nini na nini, yale mambo akawa yameisha. Mpaka nilipofanya mtihani wangu wa kumaliza darasa la saba.
Hakukuwa na hatua zozote ambazo mlizichukua kama familia?
Nilikuwa mdogo, kwa hiyo sikuwa na maamuzi. Walionitangulia ndio walikuwa na maamuzi, lakini marehemu mama alikuweko, marehemu baba alikuweko, kwa hiyo wao ndio walikuwa wana maamuzi zaidi pamoja na wale ambao walifanya hilo tukio.
Kwa hiyo waliamua kuyamaliza kindugu.
Yaliisha kifamilia kabisa. Basi baada ya hapo mimi nikafanya mtihani wa darasa la saba, nikahitimu elimu ya msingi. Lakini kumbe tayari nilikuwa nina ujauzito. Nilikuwa sijui kama nina ujauzito kwa sababu tangu niliona damu kwa mara ya kwanza sikuwahi kuona tena damu. Kwa hiyo sikuwa najua la mwezi, sijui, sikuwa najua. Kwa hiyo hata sikuwa najua ni mjamzito. Kwa hiyo mpaka marehemu mamangu alivyokuja kujua mimi nina ujauzito ilikuwa tayari ni ina miezi 7 sasa inakwenda 8.
Na ujauzito ulitokea baada ya kubakwa.
Ndio. Basi ikawa hakuna shule tena. Kwa hiyo ndoto zangu za kusoma ziliishia pale. Nikaa tu nimezaa sasa. Nikaa niko nyumbani. Ikaenda mpaka mtoto wangu alivyofika miaka 3 kasoro hivi, sababu nilimnyonyesha muda mrefu, kwa hiyo sikuwa najuaga kuna kuachisha wala nilikuwa nanyonya tu. Kwa mpaka alipofikisha miaka 2 na miezi 7 mama nikapata ugonjwa wa moyo. Basi baada ya kupata ule ugonjwa wa moyo, mama akawa amemwachisha ule mtoto kunyonya. Lakini sasa nikawa siwezi tena kufanya kitu chochote. Unajua zamani tofauti na sasa. Sikuwa na mtu wa kunisupport, japo nilikuwa napenda kusoma, natamani kwenda shule, na ndoto ambazo nilikuwa natamani kuzitimiza, lakini nikaona ikawa ni zimeishia pale.
Na wakati huo mlikuwa mkiishi pembezoni mwa mji ama ni katikati ya mji? Maana sijua Masai mara nyingi tumekuwa tumezoea kuwaona wakiwa katika maeneo yao yale ambayo wamekuwa wakilisha mifugo. Wakati huo mlikuwa mkiishi wapi?
Yaani tulikuwa tunaishi wilaya ya Arusha mjini kabisa, na ndio sehemu ambayo tunaishi mpaka sasa. Hatujawahi kuhama hata baada ya wazazi kufariki, bado tuko pale pale.
Sasa baada ya kupata ugonjwa wa moyo mtoto kaamua kumwachisha ziwa.
Ndio mtoto nikaamua kumwachisha. Tuseme sasa mama akaamua ule mtoto sasa asinywe, sababu nilikuwa bado ni mpaka mama aseme. Basi maisha yangu yalianza kuharibikia hapo. Na hata baada ya marehemu mamangu kufariki, sisemi sana wazazi wangu kwa sababu sikupata sana malezi ya baba. Sisi tulilelewa sana mama. Kwa hata baada ya mama kufariki maisha ndo yaliharibika kabisa. Sababu mama alipokuweko mahitaji yote ya kibinadamu nilikuwa napata. Nilikuwa nakula vizuri, nalala vizuri, navaa mimi na mwanangu nini. Lakini baada ya mama kufariki vitu vyote hivyo nikawa sipati. Kwa sababu pamoja nilikuwa nina kakaangu, nina dadangu, lakini nao walikuwa pia bado hawatoshi, walikuwa bado nao ni wadogo. Basi nikawa naishi maisha sasa yale ya kukaa huku kukaa huku, maana mtoto sasa akaja akachukuliwa na bibi yake mzaa baba mara tu baada ya mama kufariki. Bibi yake mzaa baba akamchukua. Kwa hiyo nikawa na maisha ya kukaa kila mara. Nikipata mtu wa kulala kwake nalala. Maisha tena yakawa, yaani tuseme nilikuwa na maisha fulani hivi kama najiuza lakini sijiuzi. Unaelewa? Ni hivyo kwa sababu natamani kula, natamani kulala, kwa hiyo nafanya chochote ili mradi nipate riziki, ili mradi nipate pa kuweka ubavu.
Wewe ndio maana ulikuwa ukikutana na mwanaume ambaye ana chochote, ulikuwa ukijaribu kufanya namna yoyote ili nawe uweze kuishi.
Kabisa kabisa. Basi maisha yangu yakaenda hivyo kwa muda mrefu sana sana, lakini kadiri nilivyokuwa nazidi kukua, nikawa nazidi kupata akili kwamba hichi kitu nimechokifanya sicho cha kibinadamu, lakini nafanyaje? Na rafiki yangu mmoja, sitopenda kumtaja jina lake, alikuwa akifanya kazi baa ambayo ilikuwa kule kule ninakoishi, lakini kwa juu kidogo. Akanitafutia kazi ya kuchezesha pool table pale kwenye ile baa alikuwa akifanya kazi. Basi nikawa nachezea pool table pale, lakini sasa wanaume wakawa wananitumia vile wanataka. Anacheza pool table alipi, anakwambia njoo uchukue hela yako ya pool table, ukifika yanakuwa yale yale tena.
Anataka kulala na wewe.
Ndio. Kwa hiyo nilifanya hivyo kama miezi 2 hivi. Nikaja siku hiyo akatokea kaka mmoja akacheza pale pool table. Kucheza pool table akaniambia sina hela, lakini nilikuwa namfahamu.
Akaniambia sina hela, twende mpaka pale kwa mamangu ukachukue hela yako. Alikuwa ni taxi driver. Kwa sababu namfahamu, sikuwa na neno wala nini. Basi tukatoka pale tukaenda kwa mamake kweli. Kufika kwa mamake hakunipa ile hela, akaniambia nimsubirie mpaka atakaporudi. Basi mimi nikawa sina wasiwasi, basi nimekaa na yule mama, tumepika, tumekula, tumeongea na nini. Akaja usiku kwenye mida ya saa 4 akaniambia twende nikurudishe kazini, nilikuwa nalala pale pale. Twende nikurudishe kazini nikupe hela yako. Kupanda kwenye gari hajanipeleka kazini, akanipeleka kwake.
Wakati wewe hadi anakuacha kwao kwa maana kwa mama yake, na wewe unasubiria tu hela yake, hela ya pool table ambayo yeye amecheza.
Ndio, na sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa namfahamu, ni kijana ambaye alikuwa anakuja hata nyumbani kwetu.
Hukuwa na wasiwasi wote?
Alikuwa ni rafiki sana na dadangu.
Sasa kabla ya kuendelea mbele, hili tatizo la moyo ambalo lilipata awali na baadaye mtoto ukamwachisha kunyonya akiwa na miaka 2.5 liliishia wapi?
Ni tatizo ambalo ninalo mpaka sasa. Ninalo mpaka sasa, na kwa Arusha nafanya kliniki hospitali kwa daktari mmoja anaitwa Dr. Muhando. Hospitali yake inaitwa Kammed. Ndio sehemu ambapo wanafanya kliniki. Ehe.
Sasa huyu jamaa akakuchukua ili akurejeshe.
Ndio, ili anipeleke kazini, lakini hakunipeleka kazini, akanipeleka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake akanifungia mlango, yeye akaondoka. Kwa hiyo mimi nikaa nimelala pale kwa peke yangu mpaka asubuhi. Asubuhi alikuja kwenye mida ya saa 5. Akaniambia hamna kutoka tena, kuanzia leo utaishi hapa. Na mimi sababu nilikuwa sina mahali maalum pa kukaa na nimechoka yale maisha ya kule baa kuchezesha pool table na nini na nini. Kwa hiyo
Ukaona kama bahati.
nikaona hapa ndo mahali penyewe. Basi nikakaa na yule mwanaume. Yaani niliishi kwa amani kama miezi 2 au 3. Ndio niliishi kwa amani pale. Lakini baada ya hapo mwanaume alikuwa ananipiga hivi. Yaani alikuwa ananipiga mpaka na kitu chochote hadi na pasi, yaani anakupiga, yaani nikaa sina maisha ya furaha.
Tatizo hasa ilikuwa nini hadi achukua uamuzi wa kukupiga mara kwa mara?
Ilikuwa tu ni wivu tu. Yaani ilikuwa usisalimiane na mtu barabarani, asikukute uko nadhifu. Yaani kuta tu uko msafi, anajua kuna mahali umetoka. Kitu ambacho kilikuwa si kweli. Kwa hiyo tabia yake ilikuwa ni hiyo. Sasa pia nashindwa kurudi nyumbani sababu nilikuwa ni mjamzito, hilo la kwanza. Lakini nashindwa kurudi nyumbani sababu nikirudi nyumbani nitakula nini?
Huyu jamaa alikupa na ujauzito.
Akanipa na ujauzito. Basi nikakaa nikavumilia kwa bwana yule mpaka nikajifungua hadi mtoto wangu akafikisha miezi 6.
Uliendelea kuvumilia mateso hayo, vipigo?
Vipigo na kila kitu. Nikavumilia. Mtoto wangu alifika miezi 6 nikasema hivi kwa nikirudi nyumbani watanifanya nini? Sababu ni dadangu ambaye alikuwa yani siwezi hata kusema nina dadangu kweli, lakini ilikuwa siwezi kuishi naye sababu hakuwahi kunipenda. Basi kabisa.
Yaani mlikuwa hamuendani Lakini kabla ya kuendelea huko, umesema huyu mwanaume alikuwa akikupiga na mwisho siku alikupa ujauzito ukavumilia shida zote hadi ukajifungua. Kwa nini haukuchukua uamuzi wa kwenda hata ustawi wa jamii ama kwenye mamlaka nyingine za kisheria ili kuchukua hatua?
Yaani sikuwa na hiyo akili wala sikuwa najua kabisa, niwe tu mkweli. Sikuwa na hiyo akili ya kufanya hivyo wala sikuwahi kujua. Kwa hiyo nakumbuka
Wewe mwanaume ulimpenda ama imetokea tu ukawa naye?
Kwa kweli sikuwahi kuwa nampenda mwanaume, lakini ilikuwa tu nafanya hivyo kwa sababu.
Unaposema hukuwahi kumpenda mwanaume unamaanisha nini?
Namaanisha sikuwahi kuwa na mapenzi na mwanaume yote
Yaani useme kwamba kutoka moyoni huyu mwanaume nimempenda.
kabisa, sikuwahi kufanya hivyo.
Ni kwa sababu ya ile tukio la kubakwa ilikuwaje?
Si kwa sababu unajua unapofanya kitu kutoka moyoni ni tofauti na kufanya kitu kwa sababu ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya na si kutoka moyoni,
Ulikuwa unaishi naye ili maisha yaende tu.
ili maisha yaendelee.
Ukajifungua.
Nikajifungua mtoto alipofikisha miezi 6, nakumbuka hiyo siku alinipiga sana. Alinipiga mno. Yaani alinipiga kiasi siwezi kukuelezea. Sasa nikasema nafanya nini hapa? Bahati nzuri walitokea wageni wake, wageni rafiki zake ndio wakamwonea ugomvi na mamake mzazi.
Wakati anakupiga mtoto alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 6.
Miezi 6 bado unanyonyesha.
Ndio. Basi wakamwonea ugomvi pale, tukakaa tukayaongea, yakawa yameisha.
Kwa hiyo akatoka kusindikiza wageni. Lakini sasa nikasema, kwa nini haya yote? Siwezi kurudi nyumbani. Acha nirudi nyumbani, lile litakalokuwa nitakabiliana nalo. Basi aliposindikiza wale wageni tu, mimi nikabeba chupa kama naenda dukani kununua soda ili mama mkwe wangu asifikirie kitu kingine. Kwa hiyo chupa nilitelekeza huko huko barabarani na mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Yule mwanaume nikaa nimeachana naye hivyo, japo alikuja nyumbani tena na tena na tena akitaka tu turudi tuishi pamoja. Na nafikiri alinipenda kwa sababu mara ya mwisho aliacha kunibembeleza kurudi kwake mtoto akiwa tayari ana miaka 2. Tangu niliondoka kwake mtoto ana miezi 6.
Mtoto aliondoka naye?
Mtoto nilimwacha kwa sababu ilikuwa ni usiku. Sikuweza kutembea na mtoto barabarani. Kwa hiyo mtoto nilimwacha, ila waliniletea mtoto wangu baada ya siku 3 kwa sababu waliamini kwa sababu nimeacha mtoto nitarudi. Walivyojua msimamo wangu basi wakaniletea mtoto wangu. Basi baada ya hapo na bwana yule bwana akahama, amehamiaga Tanga, hayupo tena Arusha. Nikaa niko nyumbani, nakaa nyumbani, japo hivyo kwa ugomvi ugomvi na dada na nini na nini, lakini nalala nyumbani. Nalala chini, nalala wapi, lakini nalala nyumbani. Basi lakini sikuacha kuendelea kwenda ovyo na wanaume kwa sababu nahitaji chakula, nitaishije? Yaani mpaka mwaka 2007, 2007 ndo nikapata mwanaume sasa.
Kwa kipindi chochote kwamba ulikuwa kila mwanaume tu akijitokeza unatembea naye?
Naenda naye.
Ulikuwa unachagua na nini?
Kabisa.
Yaani, akiwa anakuja akiwa na hela tu ama ikitokea tu kwamba anaweza kukulisha siku hiyo ukala unatoka naye?
Yaani ni bora nile. Kwa hiyo mwaka elfu mbili na tuseme na sita mwanzoni ndio nikapata mwanaume akaniambia, mimi nakupenda na nahitaji kukuoa. Kweli, lakini mimi nafurahia kuolewa kwa sababu sasa nitakuwa niko kwangu. Lakini sio kwamba napenda kuolewa au nampenda yule mwanaume, hapana. Basi yule mwanaume akanioa kweli.
Lakini hukumpenda
kabisa. Kwa moyo wangu hajawahi kuingia.
Ulikuwa ukipenda zaidi maisha ya ubachela tu, unatoka toka na kila mwanaume au ilikuwaje?
Sikuwahi kuwa na mapenzi kwa sababu hata mwanzo wangu kufanya kile kitu haukuwa mzuri. Kwa hiyo sikuwahi, yani nilikuwa nahisi mapenzi ni maumivu tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na moyo wa kumpa mtu, sikuwahi. Wala kuupokea moyo wa mtu, sikuwahi kabisa. Basi nikaolewa hivyo hivyo tu, lakini nikawa naishi na mwanaume yule tu vizuri. Ila baada ya muda kadhaa ule mwanaume alinishinda tabia. Kwanza alikuwa ni mlevi sana. Pamoja na tabia hizo zote nilizokuwa nazo ninazokuelezea, lakini binafsi yangu sikuwahi kuwa na tabia mbaya. Sijui unanielewa.
Yaani tabia mbaya kwa maana gani?
Yaani sikuwahi kuwa niko na wewe kwa sababu nakula, alafu nitaenda na mwingine ili nikale. Wewe ukinishiti ndo nakuwa sasa tena na mwingine na mwingine na mwingine.
Yaani ukiwa uko single basi unatoka na kila mtu.
Ewa.
Lakini ukishaolewa basi unamwangalia yule naye.
Nikiwa na yule mwanaume ambaye atakuja kwangu kila siku, siwezi kuwa na mwingine. Yaani nilikuwa naishi maisha haya.
Wakati uko peke yako kwa siku ulikuwa ukitoka na wanaume wangapi?
Walikuwa wazidi wawili.
Kwa siku?
Walikuwa wazidi wawili. Kama mpenzi wangu ananisikia sasa anisamee tu, lakini naongea ile kweli. Basi nikaolewa na bwana yule, tukaja kushindwana baadaye. Alikuwa mlevi sana. Alikuwa mlevi. Yaani nikikwambia mlevi unielewe ni mlevi. Alikuwa ni mlevi mno, afu alikuwa ni uliokuwa na wanawake wengi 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 wengi. Basi tukashindana na huyo mwanaume, nikarudi nyumbani. Hiyo sasa ilikuwa ni mwaka 2009 mwishoni na 10. Kurudi nyumbani maisha tena yale yale. Sasa siku moja nikiwa na 2010 nikatoka na mwanaume fulani. Kutoka na yule bwana kwenye tendo siku zile nilivyorudi nyumbani nikakuta nguo yangu imechafuka sana damu. Kwa hiyo nikajua ni damu ya siku labda, damu ya hedhi. Lakini hata baada ya kuoga na kuvaa pedi na nini sikuwa na damu. Sasa damu imetoka wapi? Naye kesho yake akaniuliza, mbona jana nguo yangu ilichafuka, kama ulikuwa kwenye siku mbona hujaniambia? Nikamwambia, mbona sikuwa kwenye siku. Ikaenda nikarudia naye tena ile hali ikatokea.